Kwenye neno. Mara nyingi tunapohubiri hatuulizi maswali, lakini nimeomba ruhusa tayari kwa askofu, ameniambia ninaweza kuwauliza maswali, ameniruhusu. Labda kabla sijaingia katika neno, ni wangapi hapa wana ahadi za Mungu katika maisha yao? Alitokea nabii kutoka Kigoma, akatoka Mbeya, akatoka Sumbawanga, akasema kwamba wewe kazi unaoifanya Bwana atakuinua sana. Wewe utaolewa na mchungaji. Wewe hautaishia hapa, utaenda mbali. Wangapi? Alafu akatoka nabii mwingine, akatoka Nairobi, akatoa unabii juu yako. Mwingine akatoka Uganda, akatoa unabii juu yako. Kwa hiyo una ahadi kadhaa. Wangapi wanazo kadhaa hapa? Swali la pili, ni ngapi kati ya hizo ahadi zimekwisha timilika? Labda tuzigawe zote, nyingi, chache au hata moja. Zote, nyingi, chache, hata moja. Bwana asifiwe sana. Yaani hapo utaona kuna watu wengine, si wote ambao zote zimetimilika. Sasa swali langu asubuhi ya mchana wa leo ni kwa nini hizo ahadi hazijatimilika? Kwa nini? Tutakwenda kuchimbua maandiko ili tuweze kuona maandiko yanasema nini juu ya hiyo. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura 1 na mstari wa 20. Kwa wale ambao wanapenda sana kujua kichwa cha ujumbe wetu mchana wa leo ni Mungu asiyesema uongo. Mungu asiyesema uongo. Tusome Wakorinto wa pili sura 1 na mstari wa 20. Alafu mtu mwingine afungue kitabu cha Hesabu sura ya 23 na mstari wa 19. Na mwingine afungue Tito sura 1 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa pili sura 1 na mstari wa 20.
Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20, neno la Mungu nasema, maana ahadi zote za Mungu
Maana ahadi nyingi za Mungu, ndio?
zote
Maana ahadi zote, si ndio?
ndiyo zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amin.
Kwa maneno mengine kwamba ahadi hizo kwa translation nyingine nasema ahadi zote za Mungu ni kweli na nini? Na amina, si ndio?
Yes.
Zote.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Kusudi la Mungu kutoa ahadi ni kwako wewe. Ni nini hapa? Ili aweze kufanya nini?
Kutukuzwa.
Sio tu kwamba akufurahishe wewe, lakini kusudi lake ili yeye zitakapotimilika afanye nini? Atukuzwe, achukue utukufu.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hiyo Mungu anawajibika kutimiza ahadi alizokuahidi. Si kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yake yeye.
Amen.
Ili aweze kufanya nini?
Kutukuzwa.
Na unajua kutukuzwa kwake ni nini? Ili ajulikane kwamba yeye ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Hesabu 23:19.
23:19 Biblia inasema, Mungu si mtu aseme uongo.
Kwa tafsiri nyingine sasa, Mungu si mwanadamu kama wewe na mimi hata afanye nini?
Aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda? Iwapo amenena hata lifikiliza?
Mungu akishasema, sio kama wewe una, kwa Kiswahili wanasema unabwata tu. Unasema neno ambalo huna uwezo wa kulitimiza. Lakini anasema hapa Mungu si kama wewe unayebwata. Akisema neno ni lazima afanye nini? Alitimize. Hakuna hata siku moja Mungu ataaibika. Lakini wewe utaaibika kwa sababu wewe ni nani? Ni mwanadamu. Ila yeye ni nani? Ni Mungu, si ndio? Mungu si mwanadamu hata afanye nini? Aseme uongo. Tito.
Tito sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utulivu katika tumaini la uzima wa milele
Katika tumaini la uzima wa milele,
ambao Mungu asiyeweza kusema uongo
ambaye Mungu asiyeweza kusema uongo aliahidi kama tangu milele.
aliuahidi tangu milele. Haleluya.
Oh, haleluya.
Amen.
Hii inatupa assurance, inatupa uhakika kwamba uzima, yani wokovu tulio nao ni wokovu ambao umeanzishwa na Mungu asiyefanya nini? Asiyesema uongo. Kwa maneno mengine, ni lazima siku moja tutarithi tu. Haijalishi tunapitia nini, siku moja ni lazima tutarithi, kwa sababu huu wokovu umeanzishwa na Mungu asiyesema uongo. Bwana asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Mwanzo 15 na mstari wa 13. Kumbuka ujumbe wetu mchana wa leo, Mungu asiyesema uongo. Mwanzo 15, 13 mpaka 14.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13, 15 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Hebu simama kwanza. Inasema kwamba Bwana mwenyewe akamwambia nani?
Abrahamu.
Abrahamu. Kumbuka wakati unaposikia neno la unabii linatoka kwa Bwana linakuja kwa nabii, nabii anakuambia wewe, si ndio?
Ndiyo.
Lakini Abrahamu sio hivyo.
Yes.
Aliambiwa na nani?
Na Bwana mwenyewe
Endelea.
utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. 14. Hata taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi.
Acha tena, turudia tena.
Kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari ule wa 10,
Na kila mtu aandike hicho kitabu cha Mwanzo 15 na mstari wa 13 14.
mstari wa 13 na wa 14. Ninanukuu kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana Mungu mwenyewe akamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba uzao
ujue hakika ya kwamba
wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyokuwa yao.
watawatumikia watu wale,
Watawatumikia watu wale,
nao watawatesa muda wa miaka 400.
nao watawatesa kwa muda wa miaka mingapi?
400.
Weka mstari pale, miaka mingapi?
400. Na sorry, hata na taifa lile watakalolitumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi.
Wewe msomaji wa Biblia, hii ni nchi gani hii? Wataenda Misri kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? Sawa. Kutoka 12 na mstari wa 40.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 na mstari wake wa 40. Ninanukuu kama ilivyoandikwa. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa katika nchi ya Misri ulikuwa miaka 430.
Endelea.
Mstari wa 41. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana.
Rudia tena.
Ni usiku wa 40.
Rudia hilo andiko tena.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda Waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Miaka mingapi?
430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430.
Mwisho wa miaka mingapi tena?
430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. 42 ni
Basi. Bwana asifiwe sana. Hebu niangalieni sasa. Mungu akamwambia Abrahamu kwamba kwa hakika uzao wako utakwenda nchi ya kigeni na watakaa huko kwa miaka mingapi? 400. Alafu Musa anaandika kupitia uvuvio wa huyo huyo Mungu Roho, si ndio? Anasema kwamba wana wa Israeli walikaa nchi ile ambayo Musa aliambiwa watakaa miaka 400, ambayo Abrahamu aliambiwa miaka 400, walikaa miaka mingapi? Je, Mungu amesema uongo?
Hapana.
Na tumesema kwamba huyu ni Mungu asiyeweza kufanya nini? Kusema uongo. Aliposema na Abrahamu alimwambia mtakaa kule miaka 400. Lakini Biblia hapa inasema walikaa miaka 430. Swali ni kwa nini? Je, Mungu amesema uongo? Haleluya. Twende katika kitabu cha Biblia inajibu Biblia, si ndio? Kutoka 2 na mstari wa 23 mpaka 25.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya pili mstari wa 23 hadi 25. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. 24. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Oh, haleluya. Nataka mnisikilize sasa. Wakati wana wa Israeli walipoenda Misri, mnajua habari hiyo, jinsi Yusufu alivyoenda, alafu baadaye wakaenda wote, ndugu zake wachache, alafu wakaenda wote. Yusufu alikuwa mkubwa Israeli, tunajua zote habari hiyo. Alafu Yusufu akawachukua akawapeleka katika eneo ambalo lina rutuba sana. Hilo eneo linaitwa sehemu ya Goshen, si ndio? Gosheni. Akawapeleka hapo. Waisraeli walikuwa ni wafugaji, walikuwa ni wakulima. Wakaanza kulima, wakaanza kufuga, wakafanikiwa sana. Kama wengi wetu, Mungu anapotoa ahadi juu yako, alafu anakufanikisha sana, unafanya nini? Unamsahau. Wana wa Israeli nao wakafanya hivyo hivyo. Baada ya Mungu kusema na Abrahamu kwamba watakaa miaka 400, Mungu akawabariki. Walipobarikiwa wakasahau. Mwaka 100, mwaka 200, mwaka 300, mwaka 400, 405, 406, 420, 429, 430. Mungu akasema hawa watu watakaa hapa milele. Biblia inasema Mungu akaleta mabadiliko, akaleta COVID ya wakati ule, akaleta corona, akambadilisha Farao ambaye alikuwa anamjua nani? Yusufu. Maana yake Yusufu akafanya nini? Akaondolewa madarakani. Akaletwa Farao ambaye atakwenda kuwatesa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaanza kuteswa. Mwaka wangapi huo? 439 hivi sijui. 29. 430. Mungu akazidisha mateso. Biblia inasema hapa, soma sasa. Kutoka 2:23.
2:23 kitabu cha Kutoka mpaka ile 25 nasoma.
mpaka 25.
Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa.
Wakafanya nini?
Wakaugua kwa sababu ya ule utumwa.
Wakafanya nini? Katika Biblia maombi yanafananishwa na kuugua, si ndio?
Amen.
Katika kitabu cha Warumi, Warumi ngapi? Sura ile ya 8. Haleluya.
Amen.
Hatujui kuomba, si ndio? Lakini Roho mwenyewe, si ndio?
Utuombea kwa kuugua.
Gua.
Yes. Hallelujah.
Wakasema hapana. Mungu alisema na baba yetu Abrahamu kwamba tutakaa hapa miaka 400. Sasa imekuwa 430. Wakasema hapana, wakaanza kuugua kwa maombi.
Yeah. Yeah.
Wakaanza kuugua, wakaanza kuugua, wakaanza kuugua, wakaanza kuugua.
Yes. Yes, Lord.
Na unajua walivyokuwa wanaugua? Wanasema we Mungu usiyefanya nini? Usiyesema uongo.
Usiyesema uongo.
Imekuwaje imefika miaka 430?
Yeah. Yeah.
Biblia inasema kwamba Mungu akakumbuka nini? Akasikia kuugua kwao, akakumbuka agano alilofanya na nani?
Kasikia kuugua kwao, akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Oh, haleluya! Pasipo kuugua katika maombi, ahadi haziwezi kuja kuonekana.
Yes.
Wengi wetu mkiahidiwa, anakuja nabii kutoka Uganda, nabii kutoka Amerika, anatoa unabii, utakuwa hivi na hivi na hivi. Unaenda unaambia twende kula kitimoto, nina kitu nimeambiwa kanisani leo ni hatari. Kumbuka, wakati neno la unabii linatolewa, shetani anasikia. Iwe katika Kinyakyusa, iwe Kibembe, iwe lugha gani ngumu, shetani anasikia. Na kazi ya shetani anapingana na kazi za nani? Hapo hapo anaanza upinzani. Sasa wewe kazi yako unaanza kulaumu. Unasema Pastor Christina alitoa unabii hapa kwamba nitaolewa. Unaanza kumlaumu pastor. Yeye amepewa neno kutoka kwa Mungu asiyefanya nini? Asiyesema uongo. Sasa wewe ukaanza kula kitimoto. Unaanza kufurahi kabla haujaona hata pete ya uchumba. Wewe nikwambie, hekima ya unabii, wakati mwingine kuna nabii zingine huwezi kumwambia mtu.
Kabisa.
Unakufa nayo mwenyewe tu. Unaugua mwenyewe tu. Sijui ni Amos, sijui nani anasema wakati mwingine kuna mambo mengine hata umwambie mtu ambaye unalala naye chumba nani kitanda kimoja, si ndio? Lakini wewe unapewa unabii, imekuwa sadaka lawe. Mungu ana mpango wa kutimiza ahadi zake juu yako. Oh, haleluya! Mwanzo 3:7 mpaka 9.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Samahani, ni Kutoka, samahani, Kutoka. Kutoka 3:7-9. Hebu tumpigie makofi msomaji wetu jamani.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Ninanukuu kama ilivyoandikwa. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Bas, Bwana katika sura ya pili wakaanza kuugua. Sura ya tatu inasema kwamba Bwana akaangalia, akasikia, akaona kilio chao, si ndio? Akasema atafanya nini? Atawaokoa. Wewe unataka Bwana afanye vinginevyo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtafanya nini? Katika kitabu cha Yakobo nafikiri sura ya 4 na mstari wa 7 inasema kwamba ampokei kwa sababu amfanye nini? Sasa unataka ahadi za Mungu zije namna gani? Mungu ni Mungu wa kanuni, si ndio? Is a God of principles. Na moja ya principle ya Mungu ni kwamba akiahidi ahadi zake ataitimiza, lakini wewe na wewe una sehemu yako ya kufanya. Tutaenda haraka. Katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 10. Tuseme Yeremia alitoa unabii, tuende haraka kwa sababu ya muda. Yeremia alitoa unabii kwamba wana wa Israeli baada ya kutenda dhambi watakwenda katika nchi ya wamishoni miaka mingapi? Miaka mingapi? 70. Ilikuwa nchi gani hiyo? Nimeshaomba ruhusa kwa askofu kuwauliza maswali.
Babeli.
Ilikuwa nchi gani?
Babeli.
Yeremia nabii akatoa unabii. Na huyu Yeremia ni mmoja wa manabii wakubwa. Akasema kwamba hakika mtakwenda katika nchi ya uhamishoni kwa muda wa miaka 70, si ndio? Wakati huo Danieli alipoenda uhamishoni alikuwa bado kijana tu hivi. Akakuwa kule, akakuwa kule. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Danieli sura 9 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hem, tusomee hapo. Danieli. Wabembe wanasema Daniel. Daniel.
Danieli sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ninanukuu kama ilivyoandikwa: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Ndio. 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 Kwa kufanya nini? Kwa kuvisoma vitabu. Nikafanya nini?
nalifahamu hesabu ya miaka.
Nakafahamu, nikatambua. Bwana asifiwe. Wengi wenu mnataka yani mnataka tu mnasoma magazeti tu. Magazeti mara nyingi yanaeleza mambo yaliyopo. Lakini ili kujua yaliyopita lazima usome vitabu vya historia, si ndio? Oh, haleluya. Na katika vitabu vyote ili uweze kupata ufahamu, hiki kitabu ni kitabu cha kusoma hiki.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa Christian books. Eh? Vitabu vya Kikristo vyote vimetokana na hiki, vyote.
Amen.
Wote walioandika wametokana na hiki.
Yes.
Kwa hiyo kama kuna kitabu cha muhimu kusoma ni hiki. Sasa Biblia inasema Danieli akaanza kusoma kitabu, akatambua kwamba walikuwa wawe katika nchi ya Babeli kwa muda wa miaka mingapi?
70.
Bwana asifiwe. Baada ya hapo akafanya nini? Akaanza kuomba. Asante sana Bishop. Akaanza kuomba, Bwana, ulisema kupitia mtumishi wako Yeremia kwamba tutakuwa hapa miaka 70. Sasa inaelekea kuisha. Imekuwaje wewe Mungu usiyesema uongo?
Yeah.
Maombi yake akachochea kitu fulani katika kiti cha enzi.
Yes.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba maombi yetu ni kama nini?
Manukato.
Manukato. Oh, haleluya. Maombi yake alipoanza kuomba namna hiyo, Mungu akaanza kuyanusa.
Aroma.
Good aroma. Mnisamee kusema hivi. Kuna watu wengine wanakuja kanisani ya kuoga. Hautaki hata kukaa karibu yake.
Lakini kuna mtu ameoga, amepiga perfume, una Ndivyo hivyo Mungu na yeye anataka maombi. Maombi ni aroma mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba baada ya hapo roho ya mfalme, Biblia inasema kwamba roho za mfalme zote ziko katika mikono ya nani? Akasema mwende sasa. Unajua kuna watu wanapataga vichaa vizuri. Akapata kichaa kizuri, akawaruhusu. Bwana asifiwe. Wafalme wa Kwanza sura 1, sura 17 mstari wa kwanza. Mnajua habari hizi sana. Tutajaribu kuchimba kidogo hapo. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nibakia na dakika 10 tu.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno la Mungu linasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Ndio. Ndio. Langu.
Mstari wa pili, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili upande wa mashariki. Ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Bwana asifiwe sana. Tunajua habari hizi sana za Eliya Mtishbi, mpaka tukatunga na nyimbo nyingi juu ya Eliya. Na ifahamika kama wewe ni Mungu wa Eliya na nini. Kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Ahabu, alikuwa mfalme mwovu. Baada ya hapo nchi ile ikaingia katika uovu, wa Israeli wakaingia katika uovu. Mungu unapofanya uovu ni lazima ahukumu, kwa sababu ni Mungu mwenye haki na mtakatifu. Akawahukumu akasema hakutakuwa na mvua. Akamwambia Eliya nabii kwamba neno mwambie Ahabu kwamba hakutakuwa na mvua kwa sababu ya uovu. Kwa muda wa miaka mingapi, wasomaji wa Biblia? Wengine wanasema mitatu na nusu. Katika kitabu cha Yakobo inasema miaka mitatu na nusu. Na inasema kwamba Eliya alikuwa mtu au mwanadamu kama wewe, lakini tofauti ya Eliya na wewe ilikuwa nini?
Aliomba kwa bidii, aliomba kwa
Bwana asifiwe sana. Alikuwa na macho mawili, midomo miwili, pua moja, lakini alikuwa na tofauti na wewe kwa kitu gani?
maombi.
Basi Mungu akamwambia nenda umwambie Ahabu kwamba hakutakuwa na mvua mpaka tena mimi Eliya niseme. Twende haraka. 18 mstari wa 44 mpaka 45. Wafalme wa kwanza.
40, sura ya 18 mstari wa.
Tuanze 41.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Nataka sasa mnisikilize kwa makini.
Mstari.
Hapa Eliya alienda kwa Ahabu akamwambia Ahabu hakutakuwa na mvua kwa muda mpaka mimi niseme. Sasa Yakobo akafunuliwa akasema ilikuwa miaka mitatu na ngapi? Na nusu. Lakini baada ya hiyo miaka mitatu na nusu Eliya, Mungu akamwambia Eliya nenda kwa Ahabu, sawa? Ndio hii sura tunayosoma sasa. Soma tena.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi
Akamwambia nenda kwa Ahabu mwambie ale na anywe. Eliya anasema kwamba kwa sababu kuna nini, pana nini? Nani ana Biblia ya Kiingereza hapa au ya Kifaransa au ya lugha ya mama?
sauti ya mvua tele.
Iko hapo. Inasema nini? Kuna kitu kimoja nataka tugusie hapo. Hakuna mtu ana Biblia ya Kifaransa, ya Kiingereza, ya Kifaransa na unakijua vizuri, kwa sababu tunataka kwenda kwenye grama ya Kifaransa sasa.
Then Elijah Ahab, now go and eat. I hear the roar of rain approaching.
Inasema nini?
Then Elijah said to King Ahab, now go and eat.
Go, now go and eat. And what?
I hear, I hear, I hear.
I do what? I do what? Hiyo ni tense gani katika grama? Present.
Elia anamwambia Ahabu kwamba nenda ule na unywe kwa sababu nasikia sasa hivi, si ndio? Present. Nasikia sauti ya nini? Ya mvua. En français c'est quoi? In French. Ah, unaona amekimbia Kifaransa.
Tusome sasa.
Mpe mzee bwana.
Il est dit à
Wewe mpe mzee. Utatusomea Kifaransa alias française.
Anasema hivi: Et Élie dit à Ahab, monte, mange et bois, car il y a un bruit d'une abondance,
Il y a un bruit.
un bruit d'une abondance de pluie.
Tense gani hiyo?
Hiyo present tense.
Present tense. Nasikia sauti ya mvua, si ndio? Mvua nyingi. Anasikia sauti ya mvua nyingi. Endelea.
Mstari wa 41. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa, tazama upande wa bahari.
Simama kwanza hapo. Wakati Ahabu ameenda kula, Biblia inasema kwamba Eliya akaenda wapi?
Panda mlimani, shandarize akapiga maombi.
Kufanya nini? Kufanya nini? Mmoja anasema kushandarize.
Piga fire sana kule.
Ehe, endelea.
Mstari wa 43, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazama upande wa bahari. Akakwea akatazama, akasema hakuna kitu. Naye akanena
Ngoja nikwambie, wale wote ambao mlisoma jiografia, mvua kabla haijaja hapa inaanzia wapi? Ule mlimani, si ndio? Sasa Eliya akaenda mlimani na mtumishi wake. Hatujui ni nani. Wengine wanasema labda ni, lakini wakaenda mlimani. Wakaenda kufanya nini? Kuomba. Ehe, akamwambia kwea zaidi, angalia kama mvua inakuja. Maana mvua ikianza kunyesha inaanza juu, si ndio? Nenda zaidi. Akarudi, muda umeisha. Akaenda mara ya kwanza, bado.
hakuna kitu, hakuna kitu.
Ya mara ya pili, mara ya tatu. Wakati Eliya yuko wapi hivyo?
Kwenye maombi anaomba mvua
Anafanya nini? Anaomba. Sasa swali, alisikia sauti ya mvua sasa, alafu anaenda kuomba tena.
sasa.
Kwa nini? Sijui mmenielewa hapo. Wakati anaenda kwa Ahabu anamwambia nenda ule na unywe, nasikia sauti ya nini? Ya mvua sasa. Lakini akaenda kuomba. Oh, Bwana asifiwe. Nataka niwaambie kwamba imani na masikio, si ndio? Na kwa nini na masikio? Kwa sababu Mungu akishasema ni Mungu asiyefanya nini? Asiyesema uongo.
Amen.
Eliya alisikia sauti ya mvua kwa masikio ya imani, lakini akafanya nini? Akaenda kuomba. Akaanza kuomba. Mtumishi akaja akamwambia hakuna mvua. Akamwambia nenda tena. Akarudi tena, hakuna. Tauli. Akaenda tena. Kwa Kikuyu anasema otire. Sijui kwa lugha yako inasema nini? Eh? Taole ato.
Ikawa mara ya saba akasema
Oh, haleluya. Ingekuwa ni wewe sasa, ungefanya nini? Ah, basi. Anakuja mtu ambaye hajaokoka anasema ndio huyo huyo, zoa. Twende tu. Umeomba mara ngapi? Mara tatu. Haujafikia mara saba, umechoka. Biblia inasema kwa mara ya saba akaja akasema naona nini? Oh, haleluya! Oh, haleluya!
haleluya.
Oh, haleluya!
Yes.
Luka sura ya pili na mstari wa 25 na 33, hatutasoma. Kuna mtu mmoja anaitwa Simeoni, si ndio? Biblia inasema kwamba aliambiwa na Roho Mtakatifu kwamba hutakufa mpaka umemwona nani? Yesu amezaliwa Masia. Naamini kitu alichofanya Simeoni, akaenda wapi? Hekaluni. Akaanza kuomba. Akaanza kuomba.
Akaanza kuomba. Siku moja anaona hekaluni wanaleta mtoto Yesu. Anaambiwa na Roho Mtakatifu ndio yule sasa. Akasema, Bwana, sasa unaweza ukachukua mtumishi wako. Nimeona kile ambacho uliahidi. Wengi wenu mtakufa bila kuona ahadi za Mungu kwa sababu hamjui jinsi ya kuzifuatilia kwa maombi. Tusome ile andiko ili tufunge. Timotheo wa kwanza sura 1 na mstari wa 18. Oh, hallelujah.
Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 18 imeandikwa,
Hallelujah.
mwanangu Timotheo,
Hapa ni Mtume Paulo anamuasa mwanae Timotheo
na kukabidhi agizo hili liwe akiba
na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwako
kwa ajili ya maneno ya unabii
kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotamkwa juu yako.
yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige
Ili katika hayo ufanye nini? Uipige vita.
vita vile vizuri,
Sijui kama mnanielewa kanisa.
uwe
Acha tu. Sijui ni nabii gani alikuja akasema maneno juu ya Timotheo. Akasema, wewe Timotheo labda utachukua nafasi ya Paulo. Wewe Timotheo utakuwa hivi na vile. Sasa Paulo anamwambia, mwanangu Timotheo, yale maneno ambayo uliambiwa ili aweze kutimilika, ni lazima upige vita iliyo nini? Vizuri. Hiyo vita ni nini? Vita ya maombi. Tusimame. Muda wangu umeisha. Kama unaweza kukumbuka ahadi zote ambazo Bwana alisema juu yako, tunataka tupige vita kama Timotheo mchana wa leo. Yule amesema kushandabarai, shandabarai sasa. Kwa sababu Biblia inasema, tumesoma katika kitabu cha Warumi kwamba hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho mwenyewe anafanya nini? Anaomba, anatuombea kwa kufanya nini? Kwa kuugua. Sasa huu ndio wakati sasa wa kushandabaraize, ili umruhusu Roho sasa aanze kuugua kwa ajili yako. Shuka Bwana kwa uwezo na nguvu. Wakati mwingine tunapenda sana tuombewe na mitume, tuombewe na manabii, lakini Biblia inasema kwamba ili ahadi zitimilike ni wewe mwenyewe lazima ugue kwa maombi. Wewe mwenyewe.
Bwana,
Oria satako ya rabasa ya rabos.
Bwana, shuka,
Hallelujah. Oria rabasaka.
shuka Bwana, na uwezo na nguvu.
Hallelujah.
Shuka Bwana, na nguvu zako, tutembelee Bwana.
Tembele Bwana,
Bwana, shuka, shuka
shuka Bwana na uwezo na
na uwezo, shuka Bwana
shuka Bwana
na nguvu zako,
na nguvu zako,
tutembelee,
tembele Kila ahadi ambayo imetamkwa kupitia kinywa cha manabii wako katika jina la Yesu Kristo, kila ahadi ambayo imetamkwa juu yangu, kila ahadi ambayo imetamkwa juu ya watoto wangu, kila ahadi ambayo imetamkwa juu ya uzao wangu, kila ahadi ambayo imetamkwa juu ya kabila langu, kila ahadi ambayo imetamkwa juu ya ukoo wangu, kila ahadi ambayo imetamkwa juu ya kabila langu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo,
na nguvu zako, tutembelee, tutembelee Bwana, Bwana Yesu, shuka, shuka Bwana Yesu, na uwezo na nguvu, shuka Bwana,